Hallelujah. Nataka umsalimie huyo ako karibu na wewe, muangalie kwa jicho. Muangalie kwa jicho. Msalimie tu, mshike mkono na muangalie kwa jicho. Ndani ya jicho, angalia ndani ya jicho. Hallelujah. Alafu mwambie kama ufurahishi kukaa hapa karibu na mimi unaweza tembea. Hallelujah. Amen. I'm saved.
Okoka
The Lord Jesus Christ.
na Bwana Yesu Kristo
He is my personal savior.
ni mwokozi wangu wa kibinafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
And I thank him for who he is.
Namshukuru kwa jinsi alivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Because he's a wonderful God.
Sababu ni Mungu wa ajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
You know, you are wonderful because God is wonderful.
Ni wewe unasababisha Mungu akuwe wa ajabu.
Watoto wakontroliwe tafadhali. You are wonderful because God is wonderful.
Wewe ni wa ajabu manake Mungu ni wa ajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
He created you and I
Alikuumba wewe na mimi
in his own image
kwa sura yake
and in his own likeness.
na kwa mfano wake.
So you are wonderful because he is wonderful.
Wewe ni wa ajabu manake pia ni wa ajabu.
You are great because he is great.
Wewe ni mkuu manake yeye ni mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will succeed because he has never failed.
Utafanikiwa manake hajawahi shindwa.
I expected a big amen there. Hallelujah.
Amen.
You will succeed because he has never failed.
Utafanikiwa manake hajawahi shindwa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And that is the confidence that I want to create in you.
Na hiyo ndiyo ujasiri nataka kuiumba ndani yako,
That failure is not your portion.
na kwamba kushindwa si sehemu yako.
No matter the challenges you might face,
Jalishi changamoto unaweza kukaribiana nazo,
no matter the obstacles that can be found in front of us,
jalishi ile vizingiti nakuja mbele yetu, haiwezi shindwa.
we can never fail. Hallelujah.
Haleluya.
Failure is not our portion.
Kushindwa sio sehemu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
That is what I believe.
Ni ndicho naamini, ndicho najua.
And that is what I know. I don't know what you believe and I don't know what you know.
Sijui ujuacho, sijui unachokiamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we have been uprooted from different quarries,
Manake tumeng'olewa katika kabila tofauti,
both biologically and spiritually.
kiasili na kiroho.
So I don't know your biological quarry,
Sijui
but I know mine.
ila najua yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know your spiritual quarry, but I know mine.
Sijui hali yako ya kiroho, ila najua yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sijui kama ushawahi kuongea na mtu na kabla hata dakika 2 haijapita unasikia anakuambia kule sisi tulikuwa tunaenda kanisa. Unapesha kusikia statement?
Sawa.
Eh?
Yeah.
Unaongea tu kidogo anaanza nakwambia na mko pamoja na mnashiriki pamoja, kule sisi tulikuwa tunaenda kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumaanisha kuna kakweli ambaye bado hajatoka.
Sawa.
Hajatoka. Bwana asifiwe. Amen. So that is what I'm saying. I know my quarry. I don't know yours.
Bosa anasema kware yangu sijui kware yako.
It's you who knows. And you better deal with it. Salimia mwenzako mwambie you better deal with it.
Afadhali ukadiriane nacho.
Kwa sababu wengine tumetoka kwa zingine zimetufanya tumekuwa very rigid and very stubborn spiritually.
Na ni sugu sana kiroho.
Mpaka hatusemeseki, hatusikiliziki. Halo, Bwana asifiwe.
Hello. Bwana apewe sifa.
Kuna kwale ziko pale nje za kiroho. Hallelujah. Amen.
Amen.
Acha niache hiyo.
Niache hiyo. Open your Bible in the book of Job chapter 1.
Yohana mlango wa kwanza.
I want us to read verse 8 to 12. Job chapter 1.
Ayubu mlango wa kwanza
I want us to read verse 8 to 12.
Na 8 hadi 12.
I want us to go slowly and orderly
Nataka tuende pole pole kwa mpangilio,
because there is something that the Lord wants to you to get help.
Na kunacho Mungu anataka ujue hapa ama usaidike kwayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna jinsi Mungu anahitaji usaidike siku ya leo so that you become an overcomer,
Ili kwamba ukuwe mshindi,
so that you become more than a conqueror, so that you become a winner.
ili kuwe zaidi ya mshindi, Ili kwamba ukuwe mshindi,
You become the head and not the tail.
Ukuwe kichwa bali sio mkia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mama amewasalimia, ameniambia niwasalimie na niwashukuru, niwaambie anawashukuru sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ambaye umefunga shughuli zako mingi ukamfikia ukamwona. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
By the way, your presence and your visits to man imechange mambo mingi katika hiyo plot. Bwana asifiwe.
Amen.
People say we have never seen such kind of love. Bwana asifiwe.
Amen.
And because of that we appreciate and we honor you. God bless you so much.
Mungu akubariki zaidi.
Job chapter 1 verse 8.
Ayubu 1 sura ya 8.
Maandiko inasema ya kwamba then the Lord asked Satan, "Have you noticed my servant Job? He is the finest man in all the earth. He is blameless, a man of complete integrity. He fears God and stays away from evil." Satan replied to the Lord, "Yes, but Job has good reason to fear God. You have always put a wall of protection around him and his home and his properties. You have made him prosper in everything he does. Look how rich he is." Verse 11. "But reach out and take away everything he has, and he will surely curse you to your face." Verse 12. "All right, you may test him." The Lord said to Satan, "Do whatever you want with everything he possesses, but don't harm him physically." So Satan left the Lord's presence.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, "Je, huyo Ayubu huamcha Bwana bure? 10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, na atakufukuru mbele ya uso wako." Bwana akamwambia Shetani, "Tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe." Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to talk about warfare.
Nataka tuzungumzie vita.
I want us to talk about warfare.
Nataka tuzungumzie vita.
Greet your neighbor and tell him or her warfare. Vita ya kiroho. Hallelujah. Warfare.
Vita vya kiroho.
Now listen carefully.
Sikiza kimakini.
In verse 8,
Katika aya 8,
the Bible says, "And God asked Satan."
Biblia inasema Mungu akamuuliza Shetani.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
He did not ask a fellow man.
Malivyo sorry?
He did not ask a fellow man.
Hakuuliza mwanadamu mwenzake,
He asked Satan.
Aliuliza Shetani.
You know, the ultimate test you can get in this world
Unajua kujaribiwa kwa juu ambao unaweza pata duniani hii
is a test of Satan having been allowed by God.
ni jaribu ambayo Shetani anaruhusiwa na Mungu,
Because he will use all means.
Sababu utapoteza yote.
He will use all means.
Atatumia njia zote.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
He will deploy all strategies
Atakadiri weka aina zote
to make sure that you lose hope.
Kuhakikisha kwamba ameku
To make sure that he achieves his target.
Kuhakikisha kwamba amepata lengo lake.
And now in this case, God asks Satan, "Have you noticed?"
Katika hali hii Mungu anamuuliza Shetani, je, umetambua?
Have you noticed my servant Job?
Umetambua mtumishi wangu Ayubu?
And then he continues to say, "He is the finest in the whole world.
Anaendelea kusema ndiye mzuri sana ulimwengu nzima.
He fears me."
Yeye kama yeye
He fears me.
No, ananihofu.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And he serves me.
Na ananitumikia.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And then listen to what Satan said.
Asikiza anachosema Shetani.
And Satan answered God, "Yes, I have noticed.
Shetani anamjibu Mungu ya kwamba nimetambua
But he is very rich.
Ya kwamba ni tajiri mno,
That is why he fears you.
Ndiposa anakucha.
You have always put a wall of protection around him,
Umeweka ulinzi, umemzingira pande
around his properties,
pamoja na mali yake yote,
around his family.
Na familia yake yote.
Listen carefully.
Sikiza kimakini.
These properties that we desire so much,
Mali ambayo tunatamania zaidi,
the devil can use to ask permission.
Shetani anatumia kuomba permission.
So when you fear God and you are seeking for properties, for wealth, for riches,
Unapo na unaomba mali, utajiri,
the moment you get these riches,
punde unapozipata mali,
raise the standard of your fear of God.
Inua kiwango cha kumcha Mungu.
Because the moment you are rich, Satan can go before God ask permission to test you using these properties.
Manake punde unapo Shetani anaweza kwenda mbele za Mungu Na kuomba idhini kutumia hizi mali.
Imagine Job was not tested using anything out of his wealth.
Ayubu hakujaribiwa kutumia jambo lolote kando na mali yake.
Nothing out of all that he had.
Hakuna chochote isipokuwa yote alivyo navyo.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when you have a good car, you are proud about it.
Ukiwa na gari nzuri unajivunia kulihusu.
When you have a good house, you are proud about it.
Ukiwa ni nyumba nzuri unajivunia kulihusu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you have a good piece of land, you are proud about it.
Ukiwa na sehemu ya shamba nzuri,
Imagine the devil can ask permission to test you using that one.
Shetani naye anaweza omba idhini atumie.
And if you have not raised the level of your fear of God,
Iwapo utainua kiwango cha kumcha Mungu,
then you will fall into the trap.
Kisha utaanguka katika mitego.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
In whatever you have,
Kwa chochote ulicho nacho.
Learn to honor God with it.
Jifunze kumcha Mungu kwalo.
Hallelujah.
Haleluya.
In whatever that you possess,
Kwa chochote ulicho nacho,
learn to honor God with it.
ajifunze kumcha Mungu,
So that when the devil asks permission,
ili kwamba shetani anapoomba idhini
already it means nothing to you.
tayari haitakuwa maana kwake,
In comparison with your fear of God.
akulinganishwa na hofu chako kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why Satan asked for permission.
Ndiposa shetani akaomba idhini,
And then God gave him permission.
akamwambia Mungu na akampa idhini.
And then he told him, do you think that is the only thing?
Akamuuliza, unadhania hiyo ndicho peke?
If you think that is the only thing, then go.
Ukidhania hicho ndicho peke yake, nenda uza chochote,
Touch everything. Test it in everything he has.
jaribu kwa vyovyote ulivyo navyo, ila usiguze roho yake.
But don't touch his heart. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Because God knew that Job feared him because of who he is.
Maanake alijua kwamba Mungu Ayubu anamcha kwa jinsi alivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number one.
Kwa nambari ya kwanza
We are talking about warfare.
tulikuwa tunazungumzia vita vya point la kwanza,
Point number one. The size of your warfare
kiwango cha vita vya kiroho
reveals the size of your destiny.
inafunua kiwango cha hatima yako.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
The size of your warfare,
Aina ya vita vyako vya kiroho,
the bigger the warfare,
jinsi
the greater the warfare,
ilivyo kubwa vita vyako,
the greater the destiny.
jinsi ilivyo kubwa hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When you face greater challenges, when you face greater warfare in your life, realize that your destiny is greater.
Unapokabiliana na changamoto kubwa, unapokabiliana na vita, tambua kwamba vita zako ni kubwa.
It is not you that is being fought.
Sio wewe unayepigwa,
It is your destiny that is being fought.
ni hatima yako inayepigwa.
The devil has no business with you.
Adui hana tatizo,
Because one day, one time you will die.
kwa sababu
And you will go to the grave and become the food of termites.
na utaenda na utakuwa chakula.
He has no business with you.
Hana kazi na
He has no business with your body.
hana kazi,
He has business with your destiny.
ako na haja.
I don't know if you are getting something.
Kama unapata lolote
So whenever you realize the warfare is great, it is your destiny that is being fought.
chochote, unaona vita ni ya kwamba vita
It is your tomorrow that is being fought.
ni kesho yako inapigwa,
It is where the Lord is taking you that is being fought.
bali Mungu anakupeleka inapigana nayo, si pale uliko.
It is not where you are. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So the size of your warfare
Kiwango cha vita vyako
reveals the size of your destiny.
inafunua kiwango cha hatima yako.
The smaller the warfare, the smaller the destiny.
Kidogo cha vita inadhihirisha udogo wa hatima yako.
Hey!
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are always okay, you have no challenges.
Kama uko wakati hauna changamoto,
There is no warfare in your life.
kuna vita maishani mwako, jua ya kwamba hauendi popote, wewe tunaenda pale tu.
Know that you are going nowhere. You are just going here. Hallelujah.
Haleluya.
Let me bring you closer home.
Nikuleta
Let me bring you closer home.
hata nikulete hapo karibu nyumbani.
Somebody traveling to Thika
Mmoja alisafiri hadi Thika
and another one traveling to Nairobi and another one traveling to Mombasa.
na mmoja anasafiri hadi Nairobi, mmoja anaenda Mombasa.
Will they pay the same fare?
Je, watalipa nauli moja?
You know, it's difficult to ask somebody to give you fare to go to Mombasa than asking somebody to give you fare to go to Thika. Fare Thika ni 40 bob.
Uliza mtu nisaidie 40 bob ya kufika hapa Thika, niko na shughuli. Atakupea 50. Nakwambia keep change. Ambia the same person kesho niko na kazi nastahili kuripoti kesho asubuhi Mombasa. Na nikikosa kufika hiyo kazi inaenda hivyo. Nipe 1,000 ya kunifikisha Mombasa. Nikifika Mombasa nakurudishia. Atakupea dili na yakaa sababu nasi. Atakwambia I wish ungeniambia jana. Hello? I wish ungeniambia. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the size of your destiny
Sababu kiwango cha hatima yako
is determined by the size of warfare you encounter.
inaamuliwa na aina ya vita unakabiliana nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So, if you want your destiny to be great,
Ukitaka hatima yako iwe kubwa,
if you admire to be established in life, if you admire to prosper in life, be prepared to encounter greater challenges equivalent to your desire.
ukitamaniwa kuthibitishwa maishani, ukitamaniwa kufaulu maishani, kuwa tayari kukabiliana na changamoto inayotoshanisha na hatima yako unayotamani.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So point number one, the size of your warfare reveals the size of your destiny.
Point namba kwanza, kiwango cha vita vyako inafunua kiwango cha hatima yako.
And that is one reality that believers have not realized.
Na hili ni jambo ambalo waumini hawajatambua.
Hallelujah.
Haleluya.
That is one reality that many believers are not prepared for.
Hii ndio ukweli ambao waamini hawajakuwa tayari kwalo.
Many believers are not prepared for the size of warfare. They are always asking and asking for greater things, but they don't prepare themselves for the warfare.
Wanaomba vitu vikubwa vikubwa, ila hawajawekwa tayari.
And that is why if I ask right now, how many fasted this week?
Nikiuliza ni wangapi wamefunga wiki hii,
You see?
natazama
How many fasted since this month has started? The month of May, today is 10.
wangapi wamefunga kuanzia mwanzo, kuanza leo ni tarehe 10,
2 people plus me. 3 in the whole church.
watatu pamoja na mimi kanisani.
And we are always asking God for greater things.
Na tunaomba Mungu kila wakati kwa vitu vikubwa, mambo makubwa.
Ati wengine wanasema hawezi fast kwa sababu ako kazi. Imagine I fast well wakati nafanya kazi. I fast well wakati nafanya kazi. Jana nilikuwa kwa fasting but nikajipa shughuli mingi sana, nikaita mafundi huko shule, tukafanya repair huko roofing. Kaitisha simiti tukafanya fanya repair huko. I was busy. Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says an idle mind is the devil's.
Watch.
Na unasema nataka kufast. Na alafu nakaa hapo kwa nyumba kwa busy na kuinamisha kichwa. Kuonyesha una fast. Hata mtu akikuja hataki kuongea mambo mengi. Unashinda ukilambalamba mdomo ati inakauka. My friend, the size of your warfare reveals the size of your destiny.
Aina ya vita vyako vinafunua
So you must be prepared for that warfare.
lazima uwe tayari kwa vita hivi,
Because that is your vehicle to your destiny.
sababu ndiye gari yako kwa hatima yako.
Utaenda Mombasa kutumia baiskeli? Eh? Utaenda Mombasa kutumia baiskeli? Utaenda Mombasa kutumia ndege, kutumia SGR, kutumia bus ama shuttle ama personal. Bwana asifiwe. Amen. Utatumia kutia siku gani natoka hapa kona tu kwenda Whiteline. Utatumia kwenda Mombasa? I don't know whether you are getting this.
Sijui kama unalipata hili.
God wants you to get help today.
Mungu anataka upate usaidizi leo hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that is what he was telling me. Many Have not prepared themselves for that reality.
Waamini wengi hawajajiandaa kwa
And that is why when a believer faces warfare, the whole world will know.
Ndiposa mwamini akipata
The whole village will know.
Wote utajua.
Hallelujah.
Haleluya.
The whole place will know.
Mahali kote kutajulikana.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So be careful.
Kwa Kwa mwangalifu.
Tell your neighbor, be careful. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Point number 2.
Kwa nambari la pili,
Your assignment
jukumu lako ama kazi yako
will determine the level of spiritual resistance you encounter.
Itaamua kiwango cha upingamizi unaokabiliana nacho.
Your assignment.
Kazi yako.
If you don't have an assignment, then you are a nobody.
Iwapo huna kazi,
Can you ask your neighbor, do you have an assignment?
Je, unayo kazi? Tekeleza.
Your assignment
Kazi yako
will determine the level of your spiritual resistance.
itaamua Kiwango cha pingamizi cha kiroho chako.
The level of spiritual resistance you encounter.
Kiwango cha pingamizi cha kiroho unayokabiliana nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
If your assignment is small, then you don't have to face or encounter great resistance.
Sababu kazi yako Shida, hauwezi kukabiliana na pingamizi kubwa.
Kuna siku niliwapea hadithi ya wangapi wamesikia story ya Wamasai na Simba? Wangapi wamesikia story ya Wamasai na Simba? Hamjasikia story ya Wamasai na Simba? Musa tuambie alisikia nini?
Nilisikia mwanaume lazima aende nje kukutana na simba amuue, kisha muue. Sasa ndio amehitimu kuwa mwanaume.
Praise the Lord. Hallelujah. Before you are given that graduation,
Kabla upatiwe hiyo kuhitimu,
nafikiri mnaonanga kwa TV zile ma graduation, naona wamepaka marangi kichwa, wamevaa mashuka, kimkutano kikubwa mpaka hata ile almost the whole world wanakujanga huko. Na kwako huko kwetu Transmara. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before you participate as a man in that ceremony, you graduate.
Kabla ukaria kushiriki kama mwanaume lazima uhitimu katika hiyo community.
Lazima muende kupigana na simba. Lazima muende kupigana na simba. That is not the part I wanted to talk about.
Sio sehemu nataka tujue.
I wanted to talk about the Simba himself because si ati unatumwa uende upigane na simba ukiwa peke yako, mnaenda mkiwa kikundi. Mnaweza enda mkiwa watu kama 20, 30, 50, but it does not go beyond 50. The highest 50, minimum 10. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Now, kuna wapelelezi wametangulia, wamejua simba ako wapi. Sawa sawa? And then now mnatumwa. Mkitumwa mnaenda mnazingira ile kamsitu simba amejificha. Are we together? Now, that is not the part I wanted to talk. I wanted to talk. Baada ya kuzingira sasa, nataka kuongea kuhusu simba in comparison with Satan in your life. Now, Simba ukishamzingira, yeye anazunguka pale kwa msitu, anawachungulia, anawaangalia macho, anawaangalia macho, anawazunguka.
Kulinganisha na shetani maishani mwako.
Simba ako mwerevu sana, kila anaangalia kwa macho, anatafuta ule muo.
Mwoga.
Praise the Lord. So ili anaangalia macho, anatafuta yule muo.
Mwoga.
Na wacha nikwambie kitu kingine, simba wa msituni sio the same na simba wa National Park kwenye anachinjiwa nyama anapelekewa. Praise the Lord. Simba wa msituni hata ukiangalia na macho naye hivi Msituni. Si huyu amejengewa kakeji hapa, amekaa kama dogi. Praise the Lord. Nao akizungusha macho kuangalia, anatafuta muoga ndiye apate mahali pa kupitia.
Kupitia.
Saa hizo nyinyi mmefunga blanketi hapa mpaka imekuwa kiasi na umeshika mkuki kwa hiyo mko ama kisu ile insurance. Those two things.
Mambo hayo.
Kazi ya hii blanketi imefungwa hapa ama ile ya imefungwa mpaka imefika mkono. Unajua mkono ni fupi mzito sana. Imefungwa mpaka imefura kiwango hiki. Kiasi kwamba akikutokezea you are not supposed to run. Unastahili kuwekelea hii kwa sababu anakutokezea akiwa amekurukia hii na amefungua mdomo na makucha ya mipepere iko hii. So kazi ya hii ni kuwekelea hizo makucha. Kazi ya hii njora ama mkuki ni kuweka ndani ya mdomo.
Mdomo.
So akifunguka hivyo angalie aone ni wewe. Ameona uoga kwako, na ukweli kuwa ni uoga, sio mistake amefanya. Mbele akikutokezea hiyo space yako utakimbia. Praise the Lord. Na ukikimbia umefailisha the whole group. They don't qualify. They don't qualify to participate in that ceremony. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So shetani naye anaangalia yule ambaye hayuko prepared.
Prepared.
Akiangalia aone huyu destiny yake ni ya kwenda hapa, naachana na wewe, hana haja na wewe. Hata kama ni wewe ndio ulikuwa shetani, kuna haja na mtu ambaye destiny yake ni kwenda hapa? Eh? Shetani ako na haja na yule mtu ambaye destiny yake ni great, ndio aiharibu. Have you gotten that story now?
Umepata historia hiyo sasa.
And that is why the Bible says, and the devil is roaming like a lion,
Sasa Biblia inasema shetani ananguruma kama
looking for who to devour.
kutazama yule aweze kumwangamiza.
Hallelujah. So as the devil is roaming, is looking for a greater destiny to destroy.
Ananguruma angalie
He is never looking for a small destiny to destroy. He has no business with small destinies.
ana kazi na biashara na hatima ndogo.
Amen.
Amen.
So if you are not prepared for greater warfare, stop praying for greater destiny. Stop it. Wachana naye kwa sababu utatuaibisha. Hallelujah. Na tunakujaga hapa tunarukaruka, tunaimba, tunasema haleluya, Bwana asifiwe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. But when warfare comes to you,
Wakati vita imekujilia,
unatuaibisha. Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Your assignment will determine the level of your spirit, of spiritual resistance you encounter.
Kazi yako inaamulia ile aina ya vita unapatana nayo ya kiroho.
The greater the assignment,
Ukubwa wa kazi,
the greater the responsibility,
majukumu nayo yanakuwa makubwa,
and the greater the grace,
na neema pia inakuwa kubwa,
and yes, the greater the warfare.
na ndiyo hatima nayo inakuwa kubwa.
In whatever you face,
Chochote ukaribiane nacho, Biblia inasema
the Bible says, whatever temptation you face has not come to destroy you,
chochote majaribu na ukaribiane nacho haijakuja kukuangamiza,
has not come to kill you, has not come to finish you.
hayajakuja kukuua, hayajakuja kukumaliza,
Because there is no temptation
sababu hakuna majaribu
greater than what you can handle.
kubwa kuliko unayoweza kukabiliana.
That's what the Bible tells us.
Ndio ndicho Biblia inatuambia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Point number 3.
Point nambari ya 3,
Never interpret opposition. Never interpret opposition
usitafsiri pingamizi
as rejection from God.
kama kukataliwa kutoka kwa Mungu.
Usiwahi kutafsiri changamoto na pingamizi kuwa ni kukataliwa kutoka kwa Mungu. Praise the Lord. The opposition that you face
Pingamizi unayokabiliana nacho
does not say that God has rejected you.
haimaanishi kwamba Mungu amekukataa.
It is a preparation.
Ni maandalizi tu.
By the way, in many cases,
Katika hali nyingi,
99 out of 100,
99%
the opposition you face,
upingamizi unaokabiliana nacho, haleluya,
hallelujah, is not rejection from God, it is a confirmation
sio kukataliwa kwa Mungu, ni udhihirisho ya kwamba una hatima kubwa.
that you have a greater destiny. It is a confirmation that you are going somewhere.
Ni udhihirisho ya kwamba unaenda mahali.
It is a confirmation that your tomorrow is great.
Ni udhihirisho ya kwamba kesho yako ni kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a confirmation that you are greater than the rest that are not facing challenges.
Ni udhihirisho ya kwamba wewe ni mkubwa kuliko wale ambao wakabiliana na changamoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
2 Corinthians chapter 12 verse 9.
Wakorintho wa pili 12.
2 Corinthians chapter 12 verse 9. Is somebody there?
Wakorintho wa pili 12:9.
2 Corinthians chapter 12 verse 9. Listen carefully. And the Bible says, and he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness.
Kimakini.
Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitasifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Be happy when you face challenges.
Furahia unapokabiliana na changamoto.
Celebrate when you face challenges.
Njia nzuri unapokabiliana na changamoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the grace of God is perfected in your weakness.
Manake
It is never perfected in your strength.
hai katika nguvu.
Hallelujah.
Hai
When you are in your highest, when you are in your strength, you are in your comfort zone.
katika wakati katika uko katika pale pa
And your perfection can never come out of your comfort zone.
ukamilifu wako haipatikani katika mahali pa kupumzika.
2 Corinthians chapter 12 verse 9 says that the grace of God is perfected in your weakness.
Hiyo inaandiko ya neema ya Mungu inakaribisha katika udhaifu wako.
And that is why he says, I will raise the weak to shame the strong.
Nitainua mnyonge kuaibisha aliye na nguvu.
You are not getting this today.
Haupati hili andiko.
We are not together.
Hatuko pamoja.
That is why the Bible says, I will raise the weak to shame the strong.
Ndivyo Biblia inasema, nitainua mnyonge kuaibisha aliye na nguvu.
Amen.
Amen.
Because the grace of God is perfected in your weakness.
Maanake neema ya Mungu imethibitishwa katika udhaifu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
The grace of God is perfected in your weakness.
Neema ya Mungu
When you are in the lowest completely, because it says, the end of man, of human power, that is where I begin.
wakati kwa katika anasema mwisho wa nguvu ya mwanadamu ndiko naanzia.
When you are in the lowest completely,
Wakati uko chini kabisa
that is where God begins.
ndipo Mungu,
Not when you are in your highest.
mahali ambapo uko juu.
When you are in your highest, remember God.
Wakati uko juu, Kumbuka Mungu
so that His grace can be sufficient for you, can be perfected in you during your weakness.
Ili kwamba neema yake ikutimilike wakati uko chini.
Hello.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So your opposition
Pingamizi zako
is a confirmation.
ni dhihirisho.
Your challenges
Changamoto yako
is a confirmation.
ni dhihirisho.
So stop comparing yourself with others.
Wacha kujilinganisha na wengine.
Ati wakati umepitia changamoto katika ndoa, unaanza kujicompare na jirani hapo ambaye wako tu sawa. From Monday to Friday wako sawa. From tarehe 1 mpaka 31st wako sawa. Stop that comparison. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Stop that comparison. Amen.
Amen.
Many people may require the platform to be great.
Watu wengi wangeitisha nafasi,
A platform to become great.
Nafasi ya kukuwa wakuu,
A platform to become rich.
nafasi wakuwe matajiri, kwa kuwa wenyewe waliofanikiwa,
To become successful. But they are never prepared for the pressure.
ila hawajajiandalia hiyo uvumilivu.
That is point number 4. You are in point number 4. Point number 4. Many people or many believers require a platform.
Wengi wangeitisha hiyo nafasi
Many require a platform to become great,
ya kuwa wakubwa,
but they are never prepared for the pressure.
ila hawako tayari kwa subira.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naonanga mama, kuna wakati alikuwa akiwekelea mbosho kwa moto, anawekelea kwanza kwa maji, inalala kwa maji usiku yote, kesho asubuhi ndiyo anawekelea kwa moto. Praise the Lord. Hallelujah. Haya, akakuja akasaidika, akapata kingine kinaitwa pressure cooker. Bwana asifiwe. Sasa ikawa hana haja ya kusoak, anachagua tu hapo asubuhi, anaosha, anaweka hapo, inafungwa. Praise the Lord. So ile pressure imeexertiwa pale ndani inaifisha within 30 minutes. So inaweza wekwa saa 6 na saa 7 tunakula mbosho ya mchele. Hallelujah. Amen.
Amen.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
Many Christians, many believers have the desire to become great,
Waumini wengi wako na tamanio kuwa wakuu,
have the desire to prosper, but they are never prepared for the pressure that will make you great.
wako na tamanio ya kufanikiwa, ila hawako tayari kuwa katika ile hali ya kuwaweka kuwa wakubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They are never prepared.
Hawako tayari.
Amen.
Amen.
You better prepare yourself for that pressure.
Heri ujiandae katika hiyo hali.
The message of God says, since the time of John the Baptist,
Tangu siku za Yohana Mbatizaji,
the kingdom of God suffereth violence.
ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa na nguvu.
The kingdom of God suffereth pressure.
Ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa na shinikizo.
The violent shall take it by force.
Wenye nguvu
So you need to exert that pressure.
unafaa kuwa na shinikizo.
You need to get prepared for that pressure.
Ujiandae kwa hiyo shinikizo.
Because if you are not prepared for that pressure, that pressure will blow you away.
Iwapo uko tayari kwa shinikizo, hiyo shinikizo
That pressure will press you down.
hiyo shinikizo za kusukuma chini.
Hello.
Halo, Bwana apewe sifa.
Praise the Lord. You must be prepared for that pressure.
Lazima ujiandae kwa hiyo shinikizo,
Because there is no
manake hamna, hakuna kule kufanikiwa ile hiyo ya
achievement, hallelujah, without sacrificing for it.
Pasipo kuitolea dhabihu.
And that is why the people of the world have changed and said that no pain, no gain.
Manake ulimwengu akasema hamna uchungu, hamna kupata.
You must sacrifice for that
Unajitolea, unajitolea kwa hicho unacho.
which you are looking for. You are looking to be great, you must prepare for that pressure.
Unatazamia kuwa mkubwa, angalia hiyo shinikizo, jiandae kwa shinikizo.
Wewe unafikiria wanasiasa mpaka watukanane, waseme kichwa ni kubwa, tumbo ni kubwa, waseme masikio yamekonda, masikio yamebaki. Unafikiria to become a president is a simple thing?
Unadhania kuwa rais
It is not a walk in the park. You must be prepared for the pressure.
Lazima ujiandae.
And the pressure of becoming a president is not the pressure of becoming an MCA.
Shinikizo la kuwa rais sio shinikizo la kuwa MCA, mwakilishi wa wodi.
Sikia mwingine akiambia Sifuna juzi. Sasa wewe Sifuna nakwambia mimi ndio Sifuna. Na katika hiyo umri wako hatuko na digrii moja. Kwani nani amekwambia? Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yaani kwa sababu ni kutafuta tu kuichafua, kuiweka pressure mpaka kuiharibu. You must be prepared, my brother, my sister.
Lazima ujiandae.
If you are not prepared, get out of the way. Tell your neighbor, if you are not prepared for the pressure, toka kwa njia. Ah, simwambie. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Wacha kutuzuilia. Wacha kuzuilia wale ambao wako tayari kusonga mbele.
Yes.
Wacha kuzuilia wale ambao wamestahimili pressure, wanataka tu kuona njia ndio hiyo wapita waende, na wewe umekaa kwa njia hii kama Yokozuna. Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
You must be prepared for that pressure.
Lazima ujiandae kwa hilo shinikizo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hata wanafunzi wale wamesoma wakapita, ukijaribu kukalisha ule amefeli hapa na ule amesoma hapa, waulize maswali. Kuna maswali tatu tu kuwauliza, unajua kwa nini huyu alifeli na kwa nini huyu alipita. The other one did not prepare himself or herself for the pressure that comes with success. Hallelujah.
Kwa hiyo shinikizo nafuatilia na mafanikio.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Point number 5.
Point nambari ya 5.
Warfare is a sign of value, not failure.
Vita ni ishara ya dhamana, sio.
First Corinthians chapter 16 verse 9. First Corinthians chapter 16 verse 9.
Wakorintho wa kwanza wa 16 aya ya 9.
Listen.
Sikiza.
For a great door and effectual is open unto me, and there are many adversaries.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Can you read that one together loudly? Are you there?
Je, uko pale?
Are you there? How many are there?
Korintho wa kwanza mlango wa 16.
First Corinthians chapter 16 verse 9. How many are there? How many are there? Mliacha kufungua Biblia. Are you there? Okay, let us read. 1, 2, 3, go. Hallelujah. I like it the way it puts in Kiswahili. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Hello?
Hello.
I like this.
Na hii.
Your warfare
Vita Ya dhamana,
not a sign of failure.
Sio kwa ishara ya kushindwa.
When you see great warfare in your life,
Unapoona vita kubwa maishani mwako,
inaelezea kuhusu dhamana yako, your value. Haielezei more about your failure. Hata kama utafail leo, Biblia inasema utakapo press on utafaulu kesho. Hello?
Hello.
Amen. Na Biblia pia inasema ya kwamba mwenye haki anaweza kuanguka mara sita, lakini ya saba hatafika chini. Hello?
Hello.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Lakini ya saba hatafika chini. Piga makofi mazuri. Mwenye haki anaweza kuanguka mara sita, lakini ya saba hatafika chini. So hata kuhesabu umeanguka mara ngapi, hata kuhesabu umefail mara ngapi kwa hili jambo, hata kuhesabu haujafaulu mara ngapi, hesabu ya kwamba ya saba sitafika chini. Kama Mungu ataruhusu nifike ya saba, hiyo ya saba hataruhusu nifike chini. Haleluya. Naona hiyo hamwezi sema amen kwa sababu mkianguka ya kwanza mnagaragara, tunakukuta ukiwa fupi, tunakukuta ukiwa matope, umejikisha chini hapo, ukipiga duru, ukilia, ukilalamika, ukiteta mpaka unalaani Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa maana umefunguliwa mlango mkubwa, unafaa sana. Mlango mkubwa unafaa sana, lakini wengi wamepinga. Elewa kama unapata revelation hapo ya kwamba every minute, na ndiposa nawaambianga watu, wakati unapanga kufanya kitu ya maana, kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu sana, kwa sababu wakati wowote unapanga kufanya kitu ya maana, wale ambao wanaokupinga wanakuwa wengi katika hiyo mlango kuliko wakati umetulia tu, hauna kitu ya maana ya kufanya. Praise the Lord. Hallelujah. Nakumbuka wakati nilichukua fundi naenda kuanzisha foundation ya nyumba, tulitoka hapa saa 9 asubuhi, kufika tu kupita tu Suswa kidogo, na gari ilishinda jana garage, ikabadilishwa mafuta nini oil, ikatestiwa kila kitu, brakes, everything was okay. Okay, complete. Hallelujah. Musa hapa anaweza kutuambia ni vitu vingapi, ni vitu gani zinaweza kusababisha injini ya gari kunoka. Musa, nini na nini inaweza sababisha injini ya gari kunoka? Oil ikiwa chini, maji ikikosekana. Eh? Hizo. Those are the two main things ambayo inasababisha injini ya gari kunoka. Gari imeshuka garage, ikafanyiwa service, ikamwagwa ile oil mzee, ikawekwa oil mpya, tukamalizana na hiyo. Ikaangaliwa carburetor, kila kitu, ile hose pipe ya kunini maji kwa engine na nini, ikaangaliwa vizuri, iko sawa. Tukajaza maji. Asubuhi before tuondoke saa 9 asubuhi, tukajaza maji, tukaangalia maji tena, tukaondoka. Lakini tulipopita tu Suswa hivi, tuko na mama na fundi. Praise the Lord. Tukaenda tu kusikia gari ambayo imekuja vizuri na ikanyamaza. Witanganya kwa sababu hata si story ya engine kunock haikutukujia kabisa. Wita mechanic akakuja, akafungua oil, akacheck imejaa, akapima maji iko sawa.
Na akatuambia hii ni kazi kidogo, wacha tuvurute pale hivi kwa nini? Kavuruta pale kwa nini? Kwa garaji yake hapo Susu. Sasa baadaye anatuambia injini imenoka. Sasa ni kuweka injini mpya. Anytime you are preparing to do something important in your life, be ready and be prepared. Because the adversaries are many. Wakupingao wakati huo ni wengi, na sasa hizo ndio wanaamka. Wanaamkanga, hawaamkangi wakati umetulia tu. Wanaamkanga wakati umepanga kufanya kitu ya maana. And that is why watu wengine unakuta wakati amepanga kufanya kitu ya maana, saa hizo ndio anaota ndoto za akikula, akipewa chakula. You are alive. That thing will not succeed. Hiyo kitu haiwezi faulu. Yaani the moment umepanga kufanya kitu ya maana, and then leo tuseme unapanga kufanya Tuesday, na leo ama kesho ama jana unaota ukikula, imeishia hapo. Unless uko sensitive spiritually, uamke immediately. Immediately. Kwa sababu wengi wetu we don't pray. Tunaota tu na inakuwa kawaida. Na hata kwanza tukiota mambo ya kukula, unaamka ukisema, "Kwani wapi nitaenda sherehe? Kwani ni wapi kunapangwa sherehe?" Umekuja umelishwa maroho usiku ya failure. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yeah. Amen. Amen. Ati Musa amepanga kufanya kitu ya maana hata usiku. Kamrembo kanakuja kanakumbusha. Na sio mimi. Hiyo imeishia hapo. Hiyo imeishia hapo. Bwana asifiwe. Haiwezi faulu hata uking'ang'ana hapo. Imeishia hapo. Praise the Lord. Praise the Lord. Point number 5. Number 5. Point number 6. Your assignment attracts attention in the spirit or in the spiritual realm. Your assignment attracts attention in the spiritual realm. That's why before people recognizes you, the spirit or the spiritual realm has already recognized you. Hallelujah. Before sisi tukutambue ama tujue kenye unafanya ama kenye umepanga, the spiritual realm imeshatambua kitambo. Inaachilia warfare. Na inaachilia nini? Warfare. So your assignment attracts attention in the spiritual realm. The greater the assignment, the greater the attention. Wakati kuna assignment kubwa iko mbele yako, attention at the spiritual realm inakuwa high. Inakuwa high. Wanakuwa very alert to monitor all your movements. That is why we have the monitoring spirits and the blocking spirits. So the moment you are prepared to do something great, there is a great assignment. Kuna assignment kubwa, kuna majukumu makubwa mbele yako. Yale monitoring spirit wanapeana ripoti ya kwamba kuna majukumu ambayo umepanga ama umejitayarisha kuyatekeleza. And then yanapeana ripoti. Yakishapeana ripoti, wale ambao ni maspirit vizuizi, blocking spirit, wanatumwa mbio mbio kama ambulance. Hello. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And that is why we need to be very careful and sensitive spiritually. Tell your neighbor, be sensitive spiritually. Salimia mwenzako, mwambie kuwa sensitive spiritually.
Hello? Point number 7. Hallelujah. When you carry purpose, you disrupt the systems. When you carry purpose, you disrupt the systems. When you carry purpose, you disrupt the... Wakati umebeba purpose. Purpose inaitwaje kwa Kiswahili? Waswahili, Waswahili tafadhali. Wakati umebeba makusudi. Haleluya. Wakati umebeba makusudi ama kusudi. Praise the Lord. Una disrupt the systems. Sijui kama umeshaipita mahali alafu unasikia tu kabisa system zote zimekataa. Nasikia mpaka nywele kwa kichwa zimesimama. Unasikia mpaka hata damu chini inapotea. Hallelujah. Amen. Because there is disruption of the systems. Because of the purpose you are carrying. Hallelujah. Amen. Kuna mtu anaweza kutana na mwendawazimu. Kuna mwendawazimu hapa Burudika, anazunguka tu barabara kutoka huko juu mpaka hapa na anarudi. Bwana asifiwe. Wangapi wanamjua? Wangapi wanamjua? Ndani mahali pengine hii barabara tu anafuata akifanya hivi. Wangapi wanamjua? Hallelujah. Do you know that yule jamaa alikuwa mwendeshaji pikipiki hapa Burudika? Hallelujah. Alikuwa tu mwendeshaji pikipiki hapa Burudika. Hapa Burudika. Sio mbali hapa. Na kuna kosa alifanya. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Now, sio hiyo hizo zake, si hapo ndio tulikuwa. Jana katokea hivi na Biblia. Anashindanga tu. Lakini akikutana na mtu mwenye anavuta sigara, anamuitisha. Anaweka kwa mdomo. Anaendelea tu hivyo, anafika mahali anageuka kama pikipiki. Bwana asifiwe. Lakini jana nilipokuja hivi, kufika hapo, nilikuwa na Biblia kwa kashopo. Kwani nimeenda kusikia watu wamecheka. Kwenda kugeuka hivi, anachungulia ka shopping bag yangu. Nikajua the systems has been interfered. The systems have been interrupted. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna mahali ambapo unaweza enda wakati unabeba kusudi, systems zote zinakuwa disrupted. Hallelujah. Zinakosa kufanya kazi zile zilikuwa zinafaa kufanya. Kuna wakati ambapo umebeba kusudi, ukienda kwenu ushago, hata wachawi wa ushago kwenu wanakuja nyumbani na unasikia wanakuambia wewe utakuja, kwa sababu wamesikia vitu vimekataa kazi. Haleluya. Vitu vimekataa, wakijaribu kufanya fanya hivi, hizo kijiji zao zinakataa. Mababu wanakataa kuongea kwa sababu kuna mtu amebeba kusudi, ameingia kwa atmosphere na atmosphere imechange. I wish you can get ushago kwenu na atmosphere ya ushago kwenu ibadilike. Praise the Lord. Hallelujah. Si ati unakuja, unaingia, unafika, unakaa, wachawi wanakuja, unakula pamoja, wakingojea mahali utakanyaga waokote mchanga ya nyayo zako. Yaani hakuna atmosphere yoyote imechange. May you carry purpose. May you carry purpose. That when you arrive, the atmosphere changes. Everything changes. Kila kitu inabadilika. Hallelujah.
Wazimu na walevi wananitaka majina mangapi? Kuna siku mama leo wananitaka majina mangapi? Wangapi wanakumbukaka? Aha. Aha. Tikarao na polisi. Tikarao ni polisi. Musa. Hallelujah. Amen. Wananitaka tu polisi, afande na pastor. Majina mangapi? Sijawahi kupatana na mmoja ameniconfuse na mwenda wazimu ama na dereva. Mlevi na mwenda wazimu tukipatana, akiniongelesha, Bwana asifiwe. Usinishike, usinishike. Afande usinishike. Because when you arrive, the atmosphere must change when you carry purpose. Jana tulikuwa na maombi hapa na familia nyingine hapa. Na tulipomaliza nikaondoka. Kuondoka nikienda kwa nyumba. Mlevi mwingine ametokezea. Si ukienda kwetu pale juu kuna njia ya kukatia hapa. Ukitoka pale kwa ufiki pale kwa miwa ya Wakisii. Mlevi ametokea na kabranch kuteremka hivi. Akateremka kidogo akapenduka. Na akaongea mambo mingi, nikasikiza hii mambo ni mimi ananiambia. Nikasikiza kabisa hii mambo ni mimi ananiambia. Nikasema asante Yesu. Umetumia sijui ni mlevi, sijui ni mwenda wazimu, kwa sababu alikuwa na kagunia amebeba hivi. Lakini kama sio mlevi ni mwenda wazimu. Wewe jichunge sana, watu wamejaa na wivu. Na anasonga kidogo tena anapenduka. Unajua ndugu yako anaweza kukuua anabaki na pesa hii. Kainamisha tikisha nasikiza. Mabaki ya huyu ananiongelesha kabisa. Nikafika hapo nika branch. Akasonga kidogo, akafika tena pale chini kidogo akapenduka. Sikiza mambo yenye anasema. Na usikize kwa makini. Praise the Lord. Amen. When you carry purpose, the atmosphere must change. The systems must align with your purpose. Hallelujah. The systems must align with your purpose. Kila miundo msingi lazima iambatane na kusudi lako, kwa sababu kusudi lako ni zaidi ya miundo msingi yoyote. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. You disrupt the system. When you carry purpose, you disrupt the systems, you challenge darkness, and you threaten territories. Hallelujah. You challenge darkness and you threaten territories. You become a threat to territories. Maandiko yanasema ya kwamba hatupigani na damu na Hallelujah. Vita vyetu sio vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya We are fighting with territories. So when you carry purpose, territories must be threatened. Lazima zitishike. Hallelujah. When you carry purpose, darkness must be challenged. Si ati unakuja unakaa na giza. Ati mtu devil worship aingie hapa. Akae hapa. Na nabii ukaandika tena karibu akae hapo karibu na Mama Shiro. Mpaka ibada iishe. Mama Shiro tutakuandikia barua ya transfer. Tukwambie uende Catholic. Hallelujah. Amen. Because your purpose must challenge darkness. Hello? Hello? That is the purpose of warfare. Hiyo ndio kusudi Ya vita vya kiroho kukutayarisha mpaka ukuwe sawasawa kiasi kwamba giza ikikukaribia inapotea. Hatujawahi kuona wakati jua limechomoza na bado tunatumia tochi. Halo, jua ikichomoka tunazima tochi kwa sababu jua limeingia na imechallenge giza. Amen. Hallelujah. Point number 8. Grace and warfare increase together. Grace and warfare increase. Sasa hii ndio nataka uelewe vizuri. The more warfare inaongezeka, the more neema inaongezeka. The more warfare inaongezeka, the more neema inaongezeka. So zinapelekana. Na ndiposa unasikia Biblia inatuambia kwamba ukiona kukielekea kukucha, kukielekea kufanya nini? Kukucha, giza inakuwa zaidi. Maybe saa 9, saa 10 giza inakuwa zaidi kuliko saa 6 sasa. Lakini ukitumia akili ya kawaida, katikati huko kwa katikati ya usiku, saa 6, saa 7 ndio inafaa kuwa na giza. Lakini sasa saa 9, saa 10 ndio kunakuwa na giza zaidi, kwa sababu kunaelekea kukucha. Na ndiposa neema ya kukufikisha kukucha pia inaongezeka. Haleluya. Neema ya kukupa ushindi naye inaongezeka kulingana na vile vita inaongezeka. Praise the Lord. Hallelujah. Grace and warfare increase together. They increase together. James chapter 4 verse 6. Afadhali hata tukose mahubiri lakini tuelewe hii. James chapter 4 verse 6. But he giveth more grace. Wherefore he said, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga walio wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Praise the Lord. Yaani, the humble and the proud, they coexist. Wako pamoja. Mungu anapowapinga waovu, anapowapinga wenye kiburi na kuongezea wanyenyekevu neema. Praise the Lord. So usioni hata huyo mwenye kiburi ambaye kiburi yake imefika paa la nyumba katika ile plot ambayo unaishi, wachana naye aendelee tu kukaa hapo. Wacha kumwombea aondoke. Haleluya. Wacha kumwombea aondoke. Endelea kuomba neema yako iongezeke. Ndio wakati Mungu atakuweka hapa juu, amwangushe, kukuwa na ushuhuda. Praise the Lord. Kukuwa na nini? Na ushuhuda. Hallelujah. Praise the Lord. I bind, ninafunga, huyu ameinuka sana. Na mwanamke alituinukia wakati mmoja pale juu, katuinukia sana mpaka akatuita wachawi, kwa sababu uchawi wake imeshindwa kufanya kazi kwetu. Every now and then akijaribu ina backfire. Sasa ile siku alimwaga uchawi hapo, akituruka asubuhi tukienda maombi saa 9 asubuhi. That was the end of everything. That was the end of everything. Hallelujah. Yeye ndiye aliruka mwenyewe na akateguka. Kuteguka tu ile ya kawaida. Ikabidi kuadmitiwa kuwa kidonda, inakatwa nyama, Inawekwa, inaoza, inakatwa mahali pengine, inawekwa, inaoza, mpaka akatangulia Sayuni. Ndio hii sisi bado tuko. Haleluya. Amen. Mpaka akatutangulia Sayuni. Lakini hajaenda Sayuni, yeye ameenda jehanamu. Sisi tutaenda Sayuni. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kwa sababu Mungu atakupa neema, atakuzidishia. Amen. Atakuzidishia neema ambayo itazidi ikiongezeka siku baada ya siku. But he giveth more grace, wherefore he says, God resisted the proud, but giveth grace unto the humble. Wanyenyekevu wataendelea kupokea neema siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku. So never pray away what you are built to handle. Point number 9, never pray away what you are built to handle. Ndio hiyo nimetoka kuexplain. Hiyo tumemaliza. Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians chapter 6 verse 12. Biblia inasema ya kwamba for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, and against spiritual wickedness in high places. Ndiyo tumesha explain. 1 Samuel 17 verse 47. 1 Samuel. 1 Samuel 17 verse 47. And all this assembly shall know that the Lord saveth not with sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you unto our hands. Hallelujah. Kiswahili inasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Adui zako watatiwa mikononi mwako, sio kupitia kwa upanga na kwa mkuki, lakini kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ya mwisho, the last one, verse 10. Point number 10. Your response determines your rank. Your response determines your rank. Majibu yako yana determine your rank, cheo chako kiroho. Hebu salimia mwenzako muulize kama ako na cheo kiroho. Wacha na hizi majina tuko nazo huku, bishop, archbishop, reverend, sijui pastor, sijui apostle, and prophetess na professor. Sasa wachana na hizo. Kuna kitu inaitwa spiritual rank, na kama hujui your spiritual rank, tafuta, because hiyo ndio itakusaidia hata kuguard hii jina. Ukiitwa bishop, your spiritual rank kama unaielewa itakusaidia kuiguard hii jina, kwa sababu wanadamu wanaijua hii jina, hawajui your spiritual rank. So wakati unaelewa your spiritual rank, itakusaidia kuguard hii jina ambayo watu wanaijua. Halo? Na ndiposa unasikianga mwingine anaambiwa wewe unaibisha Mungu. Kwa nini? Praise the Lord. Kwa sababu spiritually haelewi rangi yake, so hata kuongea yake ni chafu, tabia zake ni chafu, mienendo yake ni osa, na ndiposa anaambiwa unaibisha Mungu. Praise the Lord. Kwa sababu spiritual rank yake haielewi. So if you don't understand your spiritual rank, you better get into serious prayers kutafuta kuielewa. Hello? Hello? You better get into serious prayers kuitafuta to understand your Yako katika ulimwengu wa kiroho. Tunasikia hata madevil worshippers wakikuja kufanyia deliverance, wanasema mimi katika ulimwengu wa kiroho nilikuwa na hii rangi. Rangi yangu ilikuwa ya kutumwa kwenda kuangusha magari. Rangi yangu ilikuwa ya kutumwa kwenda kuangusha wachungaji. Are you getting that? Whatever the devil has is a photocopy of what is there in the kingdom of God. Anaenda na photocopy na kuitumia. So hana original, ako na photocopy. Chukua photocopy ya documents ya mtu wewe utumia kutafuta kazi. Hautapata. Instead utashikwa na ufungwa. Na ufungwa. Praise the Lord. Amen. Hiyo utasoma katika 2 Timothy chapter 2 3 na John chapter 16 verse 33. 2 Timothy chapter 2 verse 3. 2 Timothy chapter 2 verse 3. Biblia inasema ya kwamba thou therefore endures hardness as a good soldier of Jesus Christ. A good soldier of Jesus Christ. Here, John 17, John 16:33. John 16:33. The Bible says, "These things I have spoken unto you, that in me you might have peace. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. So you will overcome." You must know your spiritual rank. Jua rangi yako, cheo yako katika ulimwengu wa kiroho, ndiposa ukaweze kuropokwa ovyo ovyo. Paka shaka shaka. Mpaka unaonekana kama unaongea na ndimi na ni kupalika. Hello. Amen. Amen. If there's warfare, the battle or the attack is intense, then it means your assignment is significant. It means your assignment is significant. Iko na maana, iko na value, iko na uzito. Bwana asifiwe. Iko na uzito, iko na uzito. Kwa hivyo stand your ground, guard your heart and stay aligned. Umesikia hiyo mambo matatu? Stand your ground, stay up. Oh, stand your ground, guard your heart and stay aligned. Tumepatana? Kuwa na msimamo, tunza moyo wako na ubaki ukiwa umeunganishwa, umepatanishwa na mapenzi ya Mungu. In that you will overcome every warfare in your life. Haijalishi ni warfare aina gani utaface, you will overcome. Amen. You will overcome. You will not say amen. You will overcome. No matter the challenges, you will overcome. No matter the warfare, you will be the head and not the tail. No matter the warfare, you will be more than a conqueror. No matter the warfare, you will succeed in Jesus' name. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Katika jina. Asante kwa ajili ya upendo wa Bwana Mungu. Bwana uishie milele, ulinena nami Bwana, na Jehova huyu mmoja Bwana mabwana, mkumbuke Baba mbinguni. Kumbuka destiny yake Jehova juu ya kwamba ni kuu Bwana mabwana. Wacha Jehova ukamzidishie neema ya kufikia hiyo destiny, asije akakate tamaa, asije akavunjike moyo, asije akapoteze tumaini. Wacha Jehova Neema yako ikamtoshe, neema yako ikamtoshe, neema yako ikamtoshe, neema yako ikamtoshe. Kila pingamizi ninazing'oa, ninaziharibu, ninaziteketeza, ninasambaratisha, ninabomoa katika jina la Yesu. Tengenezee njia hata pasipo na njia, jinsi ulivyotengenezea wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, jinsi ulivyowapa maji katika jangwa kupitia kwa mwamba. Tekeleza hayo, timiza lile neno katika maisha ya mpendwa, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa unaweza, na asante kwa kuwa umetenda. Jidhihirishe kuanzia sasa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri.